Sasa Mungu, tunapokipokea chombo hiki tunakiweka wakfu, kitumie wewe kupitia mtoto wako.
Kama mnavyoona tunakwambia kwamba anza na Mungu na umalize na Mungu. Mfano mzuri ndio huu. Dada yetu alitucheki nanasi akaanza na Mungu na tukampa njia ya kulipa kidogo kidogo, na hatimaye jambo lake limetimia kama hivi. Amekuja gari yake imebarikiwa. Wewe Mtanzania ukishanunua ndinga yako unaanzia wapi bwana? Njoo nanasi, lipa kidogo kidogo, alafu njoo gari yako ibarikiwe kama hivi ndugu yangu, ili utimize malengo zaidi na zaidi. Ni vizuri pia na kukumbushana na Watanzania wengine kuanza na Mungu.
Karibu.
Wanapoanza na Mungu wamalize na Mungu.
Tukianza na nyinyi.
Tukianza na sisi. Safi basi na Watanzania wote kwa ujumla.